Karibu kwenye channel yetu ya Daily Life TZ. Karibu kwa elimu kuhusu ufundi. Kama una maswali, una maoni, una ushauri, tunakukaribisha. Pia jambo la msingi, tunaomba usubscribe kwenye channel yetu, pia ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mara tunapoziweka. Asante. Na leo tuna switch zetu hapa kama zinavyoonekana. Kuna hii inaitwa contact. Nadhani wengi wenu mnaifahamu. Na hapa pembeni pia tuna hii ni timer switch. Hii inaitwa timer switch kama inavyoonekana hapa. Na kitu kingine ambacho ndio lengo la hii video kukielezea japo kwa ufupi. Pia kama utakuwa una maoni, una ushauri, unahitaji kujua zaidi au unajua zaidi, unaweza kutusaidia katika sehemu ya comment hapo chini ili tuweze kufanikiwa wote kwa pamoja katika masuala yetu ya ufundi. Bila kupoteza muda, wacha tukifungue hicho kifaa chetu cha leo ambacho tunataka tukakielezee. Kama kinavyoonekana hapa. Hiyo ndo kampuni ya hiyo bidhaa ambayo imetengenezwa kama tunavyoiona. Na kwa nje ni maelezo yanasomeka hivi kama yanavyoonekana. Wacha tuingie ndani tukifungue zaidi ili tuweze kujionea nini kipo na kifaa cha aina gani na kinafanyaje kazi. Kama tunavyokiona hapa kifaa chetu. Na kimeandikwa high and low voltage control relay. Kwa kifupi, hichi kifaa kina kazi nyingi, inategemea wewe tunataka utumie katika mazingira gani. Kwanza kabisa, kwa jina la kiufundi tunaweza tukakiita kwamba ni phase failure control. Phase failure control, kwa maana ya kwamba hichi kifaa kina operate katika circuit mbalimbali, hasa kwenye vifaa vinavyotumia umeme, na mara nyingi kwenye vifaa ambavyo vinatumia umeme wa 3 phase, ikiwemo mota, pampu, yani nikiwa namaanisha pampu za maji ambazo zinatumia umeme. Na kinafanyaje kazi na kinafunguaje katika saketi yako. Na kwamba tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho, hatuwezi kuachana, tutaelewana vizuri tu. Tukae hapa mwanzo mpaka mwisho. Kitu cha kwanza, hiki kifaa kinaweza kikafungwa katika control yako ya mota, nikiwa na maana katika starter. Kinaweza kikafungwa katika starter. Na kinafanyaje kazi? Hiki kinafanya kazi katika njia mbili au tatu. Njia ya kwanza, Kuna high and low voltage. Kwa maana kwamba unaweza ukaunganisha katika starter yako endapo umeme utakuwa ni chini ya pale ambapo una seti, yani ni voltage zikiwa low. Kwa mfano kama hapa kuna hizi button mbili, kuna hii ya juu, hii ni maximum, na hii ya chini ni minimum voltage ambazo unaweza ukaseti kwamba ikiwa chini ya volti, kwa mfano unaweza ukaweka hapa chini ya volti 400 kama ilivyokuwa hapa juu, kwa maana circuit yako itazima, yani starter yako itazima. Kwa hiyo kama mota ilikuwa inafanya kazi, mwisho wa siku voltage zimepungua chini ya 400 itazima. Na vivyo vivyo unaweza ukaseti 420, 430, 450, 440, ni wewe unavyotaka. Hii ni maximum. Kwa hiyo pia chini kuna hii button ya hii ni minimum voltage. Kwa maana gani? Unaweza ukaseti kwamba voltage ziwe zitakavyokuwa, lakini zisipungue hizo. Unaweza kuweka 360, 330, inategemea na kifaa chako kinakwambiaje. Hii ni minimum, yani kwa maana isipungue chini ya voltage hizo ambazo utakuwa umeziseti wewe. Hii ya juu ni maximum, kwamba ukiweka 400 zisizidi hapo. Nadhani tumeelewana. Kwa maana hii ni maximum, hii ni minimum. Kwa hiyo ukiweka kwenye minimum, kwa mfano umeweka kwenye 360, kwa voltage zikapungua zaidi ya hii zikawa 359, hii circuit yako itazima. Kwa maana utalinda kifaa chako cha umeme, ikiwa ni mota au pampu, utailinda. Aha, kuna hii batani ya tatu, hii unaseti muda, nikiwa na maana kwamba baada ya kuseti katika hii batani ya maximum na hii ya minimum, baadaye unaseti muda hapa. Muda unaseti kwa maana kwamba hiyo iwe ni voltage zimepungua au voltage zimezidi, kwa muda gani isense hii switch yako kwamba voltage sasa hivi zimezidi au sasa hivi voltage zimepungua, ili iweze kujizima. Huo muda ndio unaseti kwenye hii button. Kwa maana unaweza weka sekunde 0.1 mpaka sekunde 10 baada ya hiyo shida ambayo imetokea, ili circuit yako iweze kuzima na mota yako iweze kuwa salama. Kwa hiyo nadhani tumeelewana. Kama kuna maswali, kuna ushauri, kuna maoni, usisite kutuambia hapo chini ya video hii kwenye comment. Pia ningekuomba uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata elimu mbalimbali, tuweze kushauriana vitu mbalimbali vinavyohusu ufundi, tuweze kushare idea zetu sisi kama mafundi. Kwa hiyo ni hivyo, nipende kusema asante kwa kutazama video yetu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Chao.